Rais Joe Biden wa Marekani na mgeni wake Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini wanatarajiwa leo kufikia makubaliano ya kuimarisha ushirikiano yanayolenga kuzuia kitisho kinachoongezeka cha mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini. Makubaliano hayo yatafikiwa wakati wa mazungumzo kati ya viongozi hao wawili yatakayofanyika mjini Washington katika siku ya pili ya ziara ya Rais Yoon nchini Marekani. Pande hizo mbili zitaafikiana kwamba maafisa wa Marekani watakuwa wakiipatia Korea Kusini taarifa zote muhimu na mipango ya kudhibiti au kujibu shambulizi la nyuklia kutoka Korea Kaskazini. Sehemu ya makubaliano hayo itaruhusu Marekani kupeleka nyambizi zenye uwezo wa kufyatua makombora ya nyuklia nchini Korea Kusini, ikiwa ni mara ya kwanza kwa hilo kuafikiwa ndani ya kipindi cha miaka 40.